Nini vipo, tunatafuta tu. Dar es Salaam kuna kitu hakipatikani, itakuwa hujatafuta vizuri. Dar es Salaam maana ingekuwa kuna kitu hakikosekani, itakuwa sio Dar es Salaam, itakuwa mkoa mwingine. Ajapo cha Kichina watakwambia kitu kikubwa, utulivu tu. Yaani ukitafuta kitu kwa pupa pupa itakuwa changamoto, lakini ukitafuta kwa utulivu
Tafuta upati. Hata vipimo vinavyouzwa ni mafamasi ya Mlimani City huko
inategemea.
Aga Khan ukienda wanakwambia
Unajua hospitali zinatofautiana. Kuna hospitali unaweza ukaenda kumwona daktari 5,000, 10,000. Kuna hospitali ukienda kumwona daktari pesa yake tu mpaka akili inakukaa sawa. Inategemea na
Nataka huduma ya aina gani mwenyewe.
umeenda wapi.
Mtu anatoka Bukoba na maana matibabu yake yanakuwaje sasa?
Sio Bukoba, watu wanatoka kila nchi hapa wanakuja. Kikubwa ni kuheshimu maelekezo, na ni basi tu, mtu hawezi kutumia dawa wiki mbili, wiki tatu hujapata mwongozo kutoka kwa daktari wako. Ni uelewa tu, lakini vizuri sana ukawa unawasiliana na yule anayekuhudumia kwa karibu, ili aone nini aweza akafanya. Lakini ukikaa muda mrefu, maana yake huenda baada ya wiki moja nikwambia, bwana, wazo hili tulifanyie hivi, tutapata jawabu fulani, huenda lingeleta matumaini. Lakini sasa unapokaa muda mrefu,
Ni ngumu kupata tiba za msingi.
niambie kwa kipimo kingine.
Naam,
Naam, habari leo.
nzuri, hali yako?
Salama tu. Mimi naitwa Bwana Beba. Halo.
Nakupata vyema.
Asante, asante. Mimi naitwa Bwana Beba.
Sasa hebu sogea nikupe darasa hapa. So, mnaenda mnabishana bishana tu. Unaona kiwango cha hii damu na kiwango cha hii damu inafanana?
Mm.
Haifanani.
Mm.
Hii ni damu ndogo, hii damu kubwa, au hii damu nyingi, hii damu ndogo, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa nini nimekuambia leta kipimo kingine?
Mm.
Nimekuambia leta kipimo kingine kwa sababu hii. Tizama huu mstari wa kwanza wa positive.
Mm.
Ubazi huu umekoza, sawa.
Mm.
Ubazi huu wa huku umepungua,
Mm.
sawa.
Mm.
Kwa sababu gani? Ukisoma hii karatasi ya maelezo, ukizidisha kiwango cha maji, sawa, inapitia hii dawa iliyokuwa hapa.
Mm.
Unaona hii eneo hili, kwa ndani kuna dawa.
Mm.
Kipimo chochote cha test ya HIV hapa kunakuwa kuna dawa. Hii dawa kazi yake ni kuchambua hii damu inayopita hapa.
Mm.
Ikiwa ni positive au ina maambukizi kwa lugha nyingine, inakuja kukutana hapa na hii chemical.
Mm.
Hii chemical inakuja inasimama hapa. Sasa inakueleza kwa mtu huyu ndio positive au sio positive, sawa.
Mm. Mm.
Lakini ukizidisha maji hii inatengana, yani inaipitia hii dawa, kwa hiyo inakuwa nyingi, hii inakuwa inatengana. Ushaona kipimo imetengana, pima tena. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndiyo.
Ndio maana huku majibu ya huku na huku ni tofauti. Sasa lile swali lako ambalo uliouliza hapa ndio wakati wa kuliuliza.
Mhm.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kwanza umeelewa nilichokielewesha nini?
Nimekuelewa.
Lakini kitu kingine, kama ukiwa hii dawa imekuwa nyingi, unaona hichi mpaka dakika 8, hichi nimepima dakika 8. Dakika 8 bado kuna alama ya damu. Unaona?
Mm.
Kipimo hakitakiwi hivi. Kinatakiwa sehemu zote hizi kiwe safi, isipokuwa hii mistari tu miwili.
Ndio hivyo kama hivyo hivyo huko.
Iwe hivi. Sasa unaona umepumzika muda gani?
Nusu saa hivi au saa saa haijafika nusu saa toka.
Kile cha kwanza tulipima ilikuwa dakika, sema nilipiga picha kwenye hichi hichi kipimo, lakini kitu kama dakika 40 au nusu saa. Sasa unaona majibu yale nilikwambia nitabadilisha
Mm.
kutoa kule kuleta huku. Ni nini sasa hapa nilichofanya? Nilichofanya hapa, na hii sema ni nini tu, kidole kinaniuma sana. Ghafla. Rais wa South Africa aliwaambia watu, wakampiga kelele, wakafanya njama, akaondoka. Vitamin C ikiongezeka kiwango katika damu, majibu yanakuja mazuri.
Na vitamin C ni kitu muhimu sana katika damu. Sasa ukiongeza kwenye dawa kwa mahesabu ambayo niliyofanya, lazima hii dawa isiwe na uwezo wa kuona kwenye damu kuna nini, maanake virus haonekani.
Mm. Ukiwa na kweli.
Hapo ndo pazuri hapo, wanakuwa hawapo, wanakuwa sasa kitu kama hakionekani inakuwaje dada?
Kwa umelazwa na vitamini.
Hiyo ni lugha ya kisiasa. Lugha ya kisiasa inakuwa hivi, wamevaa gamba.
Mm.
Unajua sayansi ni kitu kinachothibitisha. Ndio maana tunasema wanasayansi au sayansi haikubali kama Mungu yupo.
Mm.
Kwa nini? Maanake hakuna chombo kinachotambua. Sio, inaeleweka vizuri. Sasa kwenye vipimo unatakiwa technician kweli wa kujua. Kama hujui utatengeneza matusi, utatengeneza lawama, kumbe maskini ya Mungu wewe huna kitu fulani. Ni kuto kujua tu, ni kuto kujua. Sasa hawa wanaosema kwenye mitandao kuwa ukiwa positive haiwezekani, wanatumia kigezo hichi kimoja tu, na ni wajinga kweli kweli.
Mm.
Yaani hata uone kavaa tai ajue Kiingereza basi ujue huyu ni mzungu wa reli kweli kweli. Kwa mfano wewe labda ushawahi kujikata hivi sehemu
Mm.
ukashona ukabaki alama. Yaani kwa mfano mimi si unaona hapa kwenye shingo hivi nilijikata zamani na wembe. Si unaona kuna kovu hii.
Mm. Mm.
Sasa zile antibody zinapokuja kuonesha kwa mtu huyu ni positive au huyu sasa amepata maambukizi, zile zinabaki kwenye damu. Zikibaki kwenye damu, maana yake nini? Maana yake utakapopima hawa lile tatizo litaondoka, lakini mwili bado una alama. Sasa sayansi mimi sikubali, lakini ndio sayansi ya kimagharibi. Ndio maana wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu mwili wako una kawaida ya kuweka memory, kumbukumbu. Sijui kama tunaenda vizuri, unanielewa?
Mm.
Sasa ukimwambia mtu ukiwa positive inakuwa negative, unamrudisha shule ambako aliambiwa hicho kitu hakipo.
Inawezekana.
Sasa unampa wakati mgumu. Sasa ni uelewa tu. Unaona vipimo unavyopima wewe kweli unasema mstari unakosa. Na nimekuonesha namna gani ukiweka kiwango cha maji, majibu yanaweza yakaja sio yenyewe. Na aliotengeneza hichi kipimo kaandika vizuri tu, hata ungemwomba kijana akuprintie kwa Kiswahili.
Mm.
Yaani ukifuata maelezo hii karatasi hii hapa vizuri, wameandika vizuri. Na hiyo wanafanya kwa kuogopa kushtakiwa. Ndio maana wanaandika. Unaona wameandika kipimo. Ukiwa mstari mmoja ni negative. Ikiwa hakuna mistari kipimo kimeharibika. Ikiwa miwili, unaona kila kitu wameweka. Ukiwa wiki, ile wiki ya kwanza ambayo ulikuwa uliona wewe ndio hii hapa, unaiona ya kati.
Mm. Haukoza.
Unaona unakuwa haukukoza. Unaona hii hapa negative. Na ni kipimo lazima ukipeleke kwenye dakika 15 hadi 20. Ndio mwambie mtu. Sasa mtu anaweza kawa kwa sababu amebobea, akiona tu anakuambia huyu mtu ni positive au huyu mtu ni negative. Sasa mimi nitakupeleka mpaka dakika 20. Tutakuwa tumepima dakika ngapi? Dakika hii cha pili itakuwa dakika 12. Kwa sababu tulianza, nilizima kwa dakika 8.
Mm.
Dakika 8. Sasa unaona,
Lakini kina alama kwa mbali.
na bado kwa sababu dakika 8 na dakika 16, tukichukua 8 ni zile 2.
Mm.
2, 9, 10 inakuwa 4. 4 na 6 inakuwa dakika 10. Sawa. Baada ya dakika 5. Hiyo dakika 15. Sasa ikishafika dakika 15 hapa itakuwa ni dakika 21. Sawa.
Mm.
Sasa ndio tutakuja kwenye ile swali langu uliosema haiwezekani, nitakupeleka kwenye wiki au nitauondoa mstari kwa muda wa saa moja. Maana yake nini sasa? Maana yake damu yako Kwa sasa kwa mujibu wa vipimo hivi, dawa imeshindwa kutambua kama kuna kiwango cha kutosha cha virusi kwenye damu. Ingetambua lazima ingeandika mstari uliokuwa weak wote.
Mstari.
Sasa pale ndio inagawanyika, mstari wa kwanza kwa maana strong, medium, nursery. Si kama unanielewa vizuri, ndio hivyo.
Kwa hiyo hii itaenda, hatima yake damu itakuwa haionyeshi kabisa kipimo.
Hii sasa nilipata mawazo pale Dodoma, nilikutana na dada alilalamikia kweli. Ndio nikaona la, sasa wakati ananihadisia nikawa natizama protini gani nzuri zaidi ambayo inaweza ika. Naam. Unaweza ukanipa dakika 5 ulimo tokea asubuhi. Sasa nina rekodi, kama maneno yako yaingie kwenye kipimo changu zungumza. Kama utanivumilia hiyo dakika 5 utakuwa uko huru. Dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza. Sasa katika ile programu yangu ya kumsaidia mtu, yani amalize kabla ya mwezi, lakini abakie tunamfanyia uhakiki kwa miezi 3. Baada ya miezi 3 sasa sina yeye, hatuna haja ya kuzungumza, labda tuzungumze kama ubinadamu au kusalimiana, wewe kukumbuka mtu aliyomsaidia ni basi, lakini si mgonjwa.
Saidia.
Sasa nitaanza hiyo dakika.
Kwa hiyo yule uliozungumza naye ulipata
Yeye nilipata huruma, unajua alinieleza vitu vikawa vinaumiza moyo wangu kutokana na maisha aliyopitia.
upitia.
Sasa wakati ananiambia mimi nilikuwa nafikiri namsaidiaje. Sasa sikupenda kuondoka Dodoma nikimwacha jinsi alivyo.
Ndio.
Ndio nikamwambia kama utakubali kushinda na mimi, nikuelekeze ukafanye 1 2 3, alafu jioni tupime. Kaishi na muda mrefu, achawe miaka 9, miaka 9 midogo sana. Lakini kwa kumeza yale biashara zenu miaka mingi.
Ah, hazizikani.
Na ile unajua sasa kinachoharibu ile, unajua mtu akishaona hivi hata kama anakupenda moyo wake unarudi unasinyaa, hauendi ile direct.
Unasinyaa. Yaani mimi naishi na mwanamume nadhani umeshasahau, umeshakusimulia mimi. Mimi yule nilokuletea dagaa siku ile.
Dagaa
Naishi na mwanamume pale sasa nilikuwa niko kwenye wakati mgumu. Sio nilitumia message kwa mwanamume ananyanyasa, akanijibu. Akanitumia message kuniuliza sana sikuwa tena kuongea na wewe. Yaani naishi kwenye wakati mgumu, nilikuwa na tatizo la pressure mara kwa mara natumbukia drip. Mpaka hivi juzi hata alimwambia kwamba huyu dada kama huwezi kuishi naye hapa, bora ukamwacha kwa sababu unaweza ukamuua. Yaani anakuwa anafanya vitu mpaka nashindwa hata kumuelewa. Huko nje huko jamii naona kabisa mume wangu tunaishi, lakini
lakini ndani ndo.
humu ndani nateseka kweli kweli. Yaani analala mwanzo kuna tunalala wote, baadaye sasa kashahama tuna. Yaani ananipenda kwa sababu ya zile hela za watu tu. Hicho tu. Nikiwa hela zimekata na mapenzi yanakata kwenye roho. Hakuna mahusiano yanayofanyika, tunaishi tu pale. Ameshapanga chumba sasa naambiwa juzi ndio kuambiwa kapanga chumba huko kampangia mwanamke yupo naye. Lakini akiondoka pale ameenda kwa Bagamoyo, msimu ushaisha tumeenda tumerudi Tanga.
Yaani msimu ukiisha mtu mnahama mnarudi.
Tunahama Tanga.
Na kipindi cha dagaa hasa kipindi kipi kizuri?
Hiki ndio kipindi cha dagaa.
Hichi cha sasa hivi.
Kina dagaa jingi sana. Sana. Hiki ndio kipindi cha dagaa.
Tanga dagaa, Tanga zinavuliwa nyingi dagaa.
Ndio yaani dagaa nyingi ndio zinapatikana Tanga, hata huko Zanzibar hawafiki Tanga. Na soko kubwa la dagaa lipo Tanga. Sema tu kipindi hiki dagaa zake zinakuwa ni zile kubwa afu zina bei.
Inakuwa kilo shilingi ngapi?
Sasa hivi kilo 6,700.
6,000.
Na 700.
Lakini dagaa kwetu ghali sana. Lakini dagaa kwetu mpaka 40, 30 kilo.
Huko kule 6,000. Dagaa aina gani?
Dagaa wa Kigoma.
Hii. Ah, Kigoma dagaa ni bei.
Ile ni dhahabu.
Ah, we.
Da.
Bei dagaa.
Haya bwana, ile neno la kuondoa mstari wako nimelikamilisha. Kwa hiyo msiwe mnabishabisha vitu. Kikubwa ni kujifunza na msichanganywe na mambo ya mitandaoni.
Ni mtu anaweza kama kweli kasoma, anajua mlango uko wazi, umekuta mtu anagonga, ingia na ingia.
Amisi na maana mimi namfuata T.R.Msigwa, yeye ndo anasikiliza, yeye ndo ana mawili. Niache naacha dawa ina maana.